Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa elimu ya tiba ya mitishamba, tumerejea tena leo kuleta faida kutoka tunda hili la mtulatula au ndulele au nyanyapori. Hii tulatula au ndulele au nyanyapori ni dawa nzuri sana ambayo inatibu baadhi ya maradhi mengi sana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Sasa leo nakuletea faida hii ya hii ndulele katika kutibu tatizo la mdudu wa kidole kwa wale watu ambao wana tatizo la mdudu wa kidole. Imekuwa ni kama desturi, kuna baadhi ya watu vidole vyao usaa kwenye kucha huwa kuna baadhi ya nyakati wanapata maumivu makali sana, kuna maumivu makali au kile kidole huwa kinatunga usaa, au muda mwingine mtu kucha inaelekea kama kuharibika. Sasa kuna mdudu wa kidole, wengi tumezoea kusema ni mdudu wa kidole, kwa maana kwamba kunakuwa na funza au mdudu katika kidole chako. Sasa hii ndulele au mtulatula ni dawa nzuri sana kwa watu ambao wana tatizo hilo. Aloti ni kuomba tu kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, bonyeza na kengele, weka on notification ili mtu wa kwanza kupata video zetu pindi patapostuma na kuziweka mtandaoni. Ndugu yangu, hii ndulele ni dawa au mtulatula ni dawa au nyanyapori ni dawa. Kwa mtu ambaye mwenye kusumbuliwa na mdudu wa kidole, tafuta hili tunda la mtulatula au ndulele. Utapokuwa umeshalipata, lifanye kulitoboa kidogo, kutoboa usawa ambao kidole chako kile ambacho chenye mdudu kinaweza kikaingia na kikafiti vizuri. Unatoboa usawa wa kuingiza kule mbele unapotokea usitoboe, sawa? Kwa hiyo inatakiwa indulele ipatikane ile ambayo iliyokuwa kubwa, ile kwa kubwa kidogo inakuwa ni nzuri zaidi. Sasa baada ya kupata ndulele, nini cha kufanya? Jambo la kwanza, chukua kikombe chako kilichokuwa kisafi, chukua maji ya moto, jitumbue kwanza hicho kidole ambacho chenye tatizo, kwa sababu kuna wengine kidole chao kinakuwa kina usaha. Sasa huwezi kudumbukiza tu pasi na kutumbua kwanza ule usaha, ukamue vizuri, kidonda kiwe wazi, then ndio dawa uidumbukize kile ndulele, sawa? Kama kidonda chako kucha imeharibika, basi chukua kiwembe, kata kucha vizuri, jisafishe vizuri, iwe katika hali ya usafi. Inapokuwa katika hali ya usafi, inakurahisishia wewe hata unapoweka dawa, ile dawa inaingia kwa vizuri zaidi katika kile kidonda na kwenda kutibia kwa haraka zaidi. Sio mtu kidonda chake kina mausaa hajakitumbua anadumbukiza hivyo hivyo, yaani unatibu kwa nje, alikuwa ugonjwa upo ndani, itakuwa ni sawa sana bure. Kwa jisafishe na maji ya moto, hakikisha kimesafishika vizuri kabisa na kucha umekata vizuri kabisa, ndipo unatoboa ile ndulele unadumbukiza, kisha unachukua kitambaa kwa safi unakuwa na kifunga. Hakikisha ukifanya hivi walau at least indulele ikae katika kidole chako kutwa hata kwa mara moja au mara mbili, lakini ukiiweka ikae walau hata nusu saa au lisaa zima, sawa? Utakuwa unafanya hivi asubuhi, na kama unapata ndulele nyingi nyingine tumia nyakati za usiku, utakuwa unaifunga afu unalala nayo. Tumia kwa muda wa siku 3 mpaka siku 7, insha Allah hiyo hali yako itakuja kukaa vizuri. Cha kuzingatia, zingatia usafi. Usafi ni jambo la msingi sana. Wengi wajua ukitengeneza dawa basi uwe mchafu mchafu, hapana. Zingatia usafi na jambo lako litakaa vizuri kabisa. Mwisho ni kuombe kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.